Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona ni majibizano tu.
Mm?
Karima Story, Baba Levo, naona anajibizana tu kuhusiana na Diamond Platnumz.
Okay. Ya, mmoja anamtetea bosi wake, mwingine anampondea. Kwa Baba Levo yupo kwa bosi.
Sasa Diamond bwana aliweza kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram kwenye story kule ambayo inamuonesha akiwa gym na akaja akasema back to it, kwamba bwana amerudi rasmi kwenye gym tena.
Okay. Mm. Okay. Kwenye gym tena kutengeneza body nini?
Tengeneza bwana Jux anasema kwamba mimi na maintain kwenye game, wadada wanazidi kunipenda kwa sababu najua nini wanataka.
Mm. Okay.
Ndio maana kila siku huwezi kunikosa gym.
Gym sana. Mm. Kwa ndio maana
Wanapenda yani kwamba wameshajua kwamba ukiachana na mziki wa dada wanapenda kuona kifua changu.
Bode. Unajua hata Diamond pia anasema kwamba mashabiki zetu wa sasa ni wanawake walio wengi. Yaani ni wanawake kwa sababu labda shaga kaka kaangalia
Kwa kina Baba Levo manake hawana mashabiki wanawake eti ya matambi manini.
hamna yaani muziki wanaonekana labda wanaopenda sana muziki ile ya mapenzi mapenzi ni wanawake wengi. Ndio maana wanasema hivyo kwamba mashabiki zao, ndio maana hata Jux anasema uone muonekano.
Kwa pia mwimbaji pia unatakiwa na sura.
Kuna kipindi fulani Jux alikuwa sasa anafungua, alikuwa anazindua si nini, wakamwambia madada vua shati, na Jux akawa amevua nini pale, akaenda wakawa mshikaji anashika, yaani unaona tu kile kifua anafurahi kukiona. Sasa ni mwaka jana, sio chaka tu, mwaka jana alikuwa na kitu chake sasa kinaitwa ni nini for Reds, yani walikuwa tu madada pekee, unakumbuka?
Hiyo ilikuwa ni chakatu. Ah, sawa kabisa, sawa kabisa.
Wakamwambia nikalikuwa wanawake tu, wakaanza kumwambia vua shati, mnasema vua shati ya wanawake tu, hakuna washikaji, kwa sababu anajua mashabiki zangu wengi unakuta ni labda ni wanawake, na maana nasema kwamba okay, kwa sababu wanawake inaonekana mimi ndo wananifuatilia sana muziki wangu, wakaandaa show yao kwa ajili yao peke yao, na walienda tu washikaji.
Ile ni kasho fulani hivi ambako alikandaa kwa wanawake tu. Jux na mambo sasa club na show ya wanawake tu.
Kwa hiyo mwanaume alionekana Joh Makini, akasema Joh Makini mbona anafanya nini humo sasa, wakati umesema ni show ni ya wanawake tu na wewe. Lakini yule alikuwa ni mwamba bwana, blaza yake ameenda kumsupport.
Sasa Karima Story bwana, baada ya kuona hii picha ya Diamond akaja akaandika kwamba mbwembwe nyingi hata mke hana.
Kwa mbwembwe kwa asiposti picha. Asiposti picha, yani mbwembwe nyingi, anavua shati kutamanisha madada.
Karima Story kaanza kumposti tena Diamond bwana.
Na sivyo anamposti. Lakini hamtagi. Labda akimposti bila kumtagi manake hawaoni kule, wanaona fresh tu, acha tu, acha muongelee.
Official Baba Levo akaja akasema wewe mme unaye au mumeo ndo huyu Bamwizi? Bamwizi ndo nani?
Harmonize. Bamwizi, huyu mtu ni bamwizi sana huyu, ametuibia vitu vyetu huko. Sio wale washikaji ambao waposti Baba Levo wa Kongo, wanaonyeshana video ya Harmonize, wanasema wanamuita huyu jamaa bamwizi sana huyu.
Ah.
Huyu ni bamwizi mno. Kwa hiyo ndo anasema mume wako ndo huyo bamwizi. Bamwizi.
Au mwingine sasa kwamba wewe ndo mtu pekee unayefuatilia sana Mondi. Mondi anapenda kazi kwamba Mondi anapenda kazi yako ndo maana hajakublock. Hapo mwingine sasa kwamba hayo ni masharti jamani ya Freemasoni, hayatamwachia.
Kwamba hamna kuoa.
Hakuna kuoa.
Haya watu wana mambo. Kwa hiyo yeye alishapewa masharti, ukioa tu muziki umekwisha au tuna mambo Tanzania.
Huyu hapa anajiita Angel Kidoti amekuja na kusema kwamba nipo mke wake nimetulia.
Nje Kidoti. Unampenda lakini sio mke wake na Mondi. Mke wa Mondi anaweza akaja kuwa ana comment kwa Kalima Story.
Unasema kwamba kuoa wewe sasa. Sasa kwamba kwani huyo mayonnaise ako na mke?
Mayonnaise Harmonize. Na yeye Harmonize anasema yeye ameshachoka kuwa single. Unaweza akitoka Marekani anaweza kaja na tamko zito, akaja kutangazia kupata anahitaji kuwa na mwanamke. Huenda tunasubiri tu tuje tuone, kwa sababu ni swala la muda. Na amesema ameshachoka na yeye hajaumbwa kutesa watoto wa kike. Anahitaji kuwa na mwanamke ambaye ataishi naye, watajenga maisha.
Wewe sasa kwamba kwani wewe umeolewa? Mwingine sasa kwamba unasubiri nini sasa usiolewe naye? Huyu hapa mwingine anasema kwamba unataka kuoe wewe.
Okay.
Sasa kwamba unataka kuoe wewe mbwa. Sasa kwamba wewe kwani una mme? Sasa kwamba unamtaka nini? Funguka mama na mama.
Acha wivu, acha kuongea pembeni pembeni. Kama unampenda jitambulishe.
Diamond kipindi hiki amekaa single muda mrefu eh?
Toka mwaka jana mwezi wa pili si wameachana na Tanasha mpaka leo hii.
Lakini msemo wako anakuwa nato tu.
Yaani inaweza kawa kwamba tipo single, anakuwa nao. Kwa mfano juzi yule mdada ambaye alionekana naye Walionekana wako location moja Zanzibar, nadhani niwaletea wakaanza sema kwamba ona mazingira hayo ni nini, mpaka watu sema kwamba mara kwenye yachi ameonekana yachi yule mdada naye ni na Mondi inaonekana mdada yuko mle mle, alafu anakuwa na posti, halafu anasema kwamba si kwa rafiki na Wema Sepetu jamani, mbona amefanyana hivi?
Watu wakaongezea chumba kimoja kabisa.
Yani Wema Sepetu anakuwa na marafiki wasaliti wakubwa sana. Huenda yule kweli alikuwa naye au tulikuwa ndio hivi mazingira, kwa sababu hoteli mtu ana hotelini sio kwamba Diamond alikuwa ameenda kuimiliki yote peke yake. Unakuta naye pia alikuwa yale mazingira, alikuwa hoteli ile ile akawa amepost, au shaye kwenda pale video alikuwa nazo, Diamond kapost naye akawa amepost, watu wakahisi wapo wote. Kana Diva anasema kwamba Diamond lakini kwenye swala la uchaguzi wake yuko vizuri sana. Kwamba kitoto ni kazuri, kamenyoka, kenyewe kako poa kabisa. Diamond hajawahi kutuangusha kwenye swala la kuchagua warembo.
Ungesa kwamba yani lazima awe na ubaya jamani, hakuna zuri kwamba yani lazima uwe na ubaya jamani, hauna zuri hata moja na bigi.
Na Mondi yani.
Yani maana yake Kalima Story lazima awe na ubaya tu.
Kalima Story. Hajawahi kumkubali Mondi kwa lolote yani. Unatafuta tu namna yote umchafue Mondi aonekane mtu wa ajabu. Hana lolote ambalo ni nzuri kwa upande wako.
Sasa kwamba ukiangalia kwa haraka haraka utadhani hapo kifuani kuna mtu.
Nani? Kwenye picha nani? Kwenye picha Mondi.
Kuna picha ya
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, we dada, hebu acha basi. Hivi kama ninapika mandazi matatu na hayaja na kuna haja ya kuyatengeneza kwako? Anasema bora ununue kila duka kuepuka gharama nyingi na muda pia.
Yani hapo
Kwamba we dada, hebu acha basi. Hivi kama ninapika mandazi matatu kuna haja ya kutengeneza kwako? Bora ununue kila duka kuepuka gharama nyingi na muda pia.
umemuelewa?
Mimi sijamuelewa alikuwa anamaanisha nini, lakini anasema ukipika mandazi matatu haina haja ya kupika kwako, ni bora ukanunua mambo dukani.
Kanunua mandazi dukani.
Ana maana.
Hapo sija, yani hapo ameandika Kiswahili kigumu.
Umeingia saa kwamba kwani Kiba kaoa mwaka gani na ana miaka mingapi?
Kwenye ndoa. Kwa Diamond naye asubirie
No. Yaani ana miaka mingapi toka amekuwa maarufu na mpaka umri wake sasa hivi ana miaka mingapi?
na miaka mingapi? Kwa hiyo naye kama Diamond ataoa tu, kwa sababu naye kakaa muda mrefu sana Alikiba na watoto wengine wa nje, kwa mpaka kufikia hatua akapata mtoto akaamua sana oa, amekaa muda fulani, muda umeenda. Kwa na Mondi atafikia wakati ataoa, Harmonize ataoa, wote ni swala la muda tu, na hujui mipango ya mtu pia.
Umeingia anasema kwamba sisi tunamuelewa hivyo hivyo hata kama ana mke.
Okay.
Du, mashabiki hao.
Wa Mondi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.